وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا.
Rahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko naye Sheikh Othman Maalim baada ya kutoka kwenye darsa kubwa, kazi kubwa ameifanya kule ndani, lakini lengo ilikuwa ni kuitangaza taasisi yetu ya Raudha ya Haji, na hapa amekuja ofisini kwa ajili ya kutia saini kumbukumbu kwa ajili ya taasisi yetu ya Tanzania Islamic Center ambayo inachukua kumbukumbu na itabaki ofisini kwamba tulikuwa na mgeni siku moja Sheikh Othman Maalim kutoka Zanzibar akitangaza na kuieleza na kuifafanua umma kupitia taasisi ya Raudha ambayo inazungumzia masuala ya hija. Taasisi hii kama alivyosema yeye mwenyewe, amesema taasisi hii ni ya kwake. Sasa kama taasisi ni ya kwake, na sisi Waislamu ni watu wake, marafiki zake. Tanzania Islamic Center ni ya kwake kwa sababu miaka mingi anakuja huyu bwana hapa, lakini alhamdulillah na mwaka huu ametutembelea kwa niaba ya uongozi wote wa taasisi. Basi si vibaya, si vibaya Sheikh Othman Maalim utuwekee kumbukumbu ambayo hii itabaki historia kwenye msikiti wetu kwamba tulijua na mgeni wa kheri, na amefanya jambo la kheri kubwa, jambo ambalo mada ilikuwa kule kujikurubisha kuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ninaye kushotoni kwako huko yuko Sheikh Abed Kasabalala. Abed Kasabalala, jina ile ukilitaja kwa wale watu wa zamani watakuwa wana kumbukumbu naye. Tunaye Abedi Kasabalala, tunaye Nurdini Kasabalala, wote tunao hapa Tanzania Islamic Center, msikiti wa Kichangani. Huyu bwana ukitaja jina hilo tu watu wa mpira wanajua ni mtu wao. Zamani alikuwa na akiweka kifuani basi kule mbele kule kunakuwa na kheri. Naam. Ndio.
Kama taasisi inashukuru kwa ujio wako na inasema inakufungulia mlango. Hapa ni kwako wakati wowote, ukihitaji kufika basi fika. Na vile vile tutakapokuomba basi na wewe mwepesi wa kukubali yale ambayo sisi tutakuhitaji kwa ajili ya kuja, kwa sababu hapa tuna waumini wengi sana. Nafikiri katika Dar es Salaam na Tanzania basi hapa alhamdulillah mashallah. Kila mwaka wanazidi kuongezeka badala ya kupungua. Tunasema sio alhamdulillah. Sasa na huu ujio wako wewe, maki kila siku anapigiwa simu. Atakaa kwa siku ngapi? Naambia hapana, ni siku moja tu na muda wenyewe ni mfupi, taarifa tulizonazo. Kwa hiyo Sheikh, nasema kwa niaba ya taasisi tunasema karibu sana. Na bodi ya wadhamini nasema inashukuru kwa ujio wako. Wakati wote naomba tukukaribishe hapa kwetu Tanzania Islamic Center.
Mimi naitwa Abedi Kasabalala, ndio mratibu mkuu wa taasisi ya Tanzania Islamic Center. Karibuni sana. Inshallah.
وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.